Tuelewe sisi ni nani. Yaani shida yangu na wewe ni akili zetu hatuamini sisi ni nani. Hiyo tu. Hiyo tu, hakuna kingine. Nimewaambia Waisraeli iwe ni walo wanafundisha watoto wao, na mimi nimewafundisha watoto wangu tangu wadogo. Wewe usifanye fanye vitu kama wale. Wewe ni mzao wa Mungu, wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu, wewe ni mali ya Mungu. Unanielewa? Tena waambie hao watoto, waambie hao marafiki zako, waambie wewe sio kama wao. Na watoto wangu wanasema nafikiri mimi ni kama wewe, mimi ni mzao wa Mungu. Maneno matokeo yake wanaenda darasani, watoto wangu ni wa kwanza, wanaenda mpaka wanamaliza sekondari, watoto wako vizuri, sio tu kielimu, kiuchumi. Wakishamaliza sekondari tu wanayo hela. Mimi nimefundishwa nikiwa mdogo, nilipoelewa haya maneno na mimi niliongea, nilipofika miaka 14 nilinunua gari. Miaka 14 nilinunua gari nikiwa mdogo, 14 years, sijafika hata miaka 18. Miaka 14 nimenunua gari mpya Mashuru pale Masha. Mzee, kama unajua magari ya Peugeot. Peugeot unaikumbuka? Zamani kwa hamna Toyota huko. Ni Peugeot, Zefa, sijui magari gani yale mengine, hata majina tumeyasahau, Morris, hata wengine hamjui hayo magari kama yalikuwepo. Nilinunua brand new shilingi 250,000. Brand new. Wazazi wangu wakaniangalia, umetoa wapi gari? Umeiba wapi? Kabisa iba gari yangu, is my car. Nunua mimi. Nimenunua gari. Nimenunua gari. Wakati kuna Mkristo hapa anafikiria kutafuta hela ya kula sasa ajua atapitia wapi. Anasema nashukuru Mungu maana majaribu ni mtaji. Hakuna kama majaribu ni mtaji. Majaribu ni mateso yasiyo ya kwako. Yesu aliingia kwenye majaribu yako ili usiteseke tena. Piga kelele, sema nimelipiwa. Sema nimelipiwa gharama. Haleluya. Hebu piga kifua, sema nimempata Mwokozi. Amenilipia gharama zangu. Sitateswa na kitu chochote. Mimi ni mzao mteule, mali yake Mungu, taifa takatifu. Atakayenigusa ataangamizwa, ataharibiwa. Kabla hajafanya lile kosa, yeye na nyumba yake wataletewa mafuriko. Halo. Sasa twende kwenye maombi ya leo, maana tuombea Roho Mtakatifu. Haleluya. 28 mstari. Anasemaje? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia, sema mema. Hebu sema Mungu hufanya kazi na mimi katika mambo yote ili nisilalamike. Ndivyo ilivyo. Maana kama Mungu anataka upate mema, ukifungua biashara, Mungu anakuja na wewe hapo kwenye biashara, anafanya hiyo kazi na wewe. Akiwa umeenda shambani anaenda wewe, ili usilalamike, akupatie mema. Mungu anataka uone matokeo mema. Sema amina. Narudia, hebu soma huo mstari. Kama tunaweza tukasoma wote, hebu sema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na mimi katika kunipatia mema. Kuanzia leo. Pigie Yesu makofi mazuri. Na hao anaowapatia mema ni wale tuendelee na mstari unaofuata. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hebu sema mimi ni ndugu, nimezaliwa na Mungu, ni mwana. Yesu ni mzaliwa wa kwanza.
Tunakubaliana na wewe? Hebu sema mimi sio mzaliwa wa kwanza. Katika maisha yangu Yesu ni mzaliwa wa kwanza, ni ndugu yangu. Sasa chukua, amefanyika Yesu mzaliwa wa kwanza kwetu, ili sisi nasi tupate kuingia kama yeye alivyofanyika kuwa mwana. Sema amen, amen. Amefanyika kuwa mwana ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wangu. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kabla hujazaliwa. Hii ndio picha ya maisha yako. Narudia kusoma. Amen. Kama hivi, na wale aliowachagua tangu asili ndio wale wampendao kufanya kazi pamoja naye, na aliowaita kwa kusudi lake, hao ndio aliowachagua tangu asili. Kutoka katika asili ambayo bado baba yako na mama yako hawajuani, Mungu alishakujua. Ulishakuwa kwenye ndoto za Mungu, maono ya Mungu, fikra za Mungu, kwamba ninakwenda miaka itakapofika nitauzaa uzao wangu mwingine katika nchi ya Tanzania, na uzao wangu utauzao watakatifu, watu wa miliki yangu, watu ambao kuwa nimewahesabia haki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe ulishafanyika ndani ya Kristo. Sema amen, amen. Alinijua tangu asili, aliniita tangu asili, alinichagua tangu asili, alinihesabia haki tangu, akanitukuza tangu asili. Ndio andiko linaposema. Sasa hawa ni Waisraeli waliokuwa kwanza, lakini sasa wamegeuza andiko la Agano la Kale, sio kwa kunukuu, bali kwa kulifanya andiko lile lile livuke daraja la kutoka Agano la Kale, lipewe license ya wale walio Agano la Kale walioruhusiwa kuwa wazaliwa, wakiingia huko wakute watakuta Wakuria huku na waliokuwa wamechaguliwa tangu asili, waliokuwa wamekusudiwa tangu asili, wafananishwe kwa mfano wa mwanaye, awe mzaliwa wa kwanza kwa Wakuria walioko huku, ili wafanikiwe kwenye mambo yao, wasikose lolote lililo jema. Kama Yesu ambavyo hawezi kupungukiwa, ndivyo wewe huwezi kupungukiwa. Piga kelele, sema amen. Hebu sema, alinijua tangu asili, alinichagua tangu asili, aliniita tangu asili, alinifananisha na mfano wa mwanaye, ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa sisi tuliomwamini, ili anihesabie haki tangu asili na kunitukuza tangu asili. Hii ni kusema hivi, tusaidiane hapa. Hauna roho inaitwa ya urithi wa asili hii. Hiki kipande kimoja, mimi ni asili yangu. Halo, maana yake nilipita kwa mzee Chacha kama barabara ya kuingia huku, lakini sikutoka kwa mzee Chacha, sikutoka kwa Winda, nimetoka kwa Mungu. Tunaelewana eh? Sema amen, amen. Nilipitia tu hapa Kuria ili nije duniani, ili nipate Mungu kutukuzwa kwa kupitia mimi. Ndio andiko linasema Mungu atukuzwe kwa kupitia wewe. Yaani Mungu alikuleta huku ili Mungu afurahie unapokuwa katika nchi hii, ukila maisha vizuri duniani na hakuna kiumbe kiovu kinachoweza kukutesa. Ikishakubali, huu ni mwaka 2023, lakini hautamalizika ukikaa ukitafuta kazi. Utajikuta biashara zinakufuata, pesa zinakutafuta, kazi zinakutafuta, nguvu za kufanikiwa zipo, nguvu za kutajirika zipo, nguvu za kufanya kazi na hakuna kukugusa zipo. Piga kelele, sema zipo. Maana Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kwa kusudi la kuwapatia mema. Mema. Haleluya. Hebu sema na mimi, mema lazima. Sema kuteseka sio maisha yangu. Sema maisha ya umaskini sio sehemu yangu.
Katika jina la Yesu. Alinijua tangu asili, aliniita tangu asili, alinichagua tangu asili, alinihesabia haki, alinitukuza. Pigia Yesu makofi mazuri. Na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Mimi natamani sasa kipengele cha kutukuzwa kianze kutokea. Kutukuzwa sifa yake ni nini? Ni kumaanisha nini? Kutukuzwa ni kutolewa kwenye asilia ya aibu na kuingia kwenye asilia ya heshima. Sema heshima. Sema aibu haitaonekana. Nimeingizwa kwenye heshima. Nitaheshimiwa sasa. Kila atakayeniona atatambua, apende asipende, kwamba Mungu amenitukuza. Amen. Inaeleweka kwa lugha yangu rahisi? Nimesema hivi, hii ndo type ya Wayahudi, Waisraeli wakorofi. Lakini bomu linarushwa kutoka Gaza. Waisraeli walishatengeneza mashine ndogo yenye uwezo wa kurushwa kwa gharama ya shilingi 60,000. 60,000 ya Tanzania. Halo, 60,000 inatupwa bomu kutoka kwa maadui lenye thamani ya pesa za Kitanzania milioni 700. Milioni 700 linaharibiwa hapo angani kwa shilingi 30,000 ya Tanzania. Na ni mjanja. Kodi ya serikali ya Wapalestina inachukuliwa, kodi ya Waarabu inachukuliwa, inanunua mabomu, inanunua silaha nzito, makombora makubwa makubwa yanarushwa angani, yanakimbia spidi, yanakimbia spidi, yakifika huko angani yanaenda kutua mahali yaangamize majengo na kuua watu. Lakini Mwisraeli ametengeneza silaha inaitwa Iron Dome, inayerusha mwanga mdogo wa beti pale angani. Lile bomu linalipukia angani, halifiki chini, wala kipande cha chuma hakifiki chini, linasagika sagika huko angani, linakuwa moshi na vumbi. Huku chini watu wanaangalia tu kule juu kwa shilingi 30,000. Sicheze na watu waliosema sisi sio kama wao. Na hapo Israeli anaangalia lilipotokea hilo bomu, lilipotokea hilo bomu, kama limewekwa juu ya jengo kama hili, linakuja lindege huko, linakuja lindege huko, linapiga hii nyumba, linapiga ya jirani, piga jirani, piga jirani, piga jirani. Alafu haitoshi, linakuja karandinga sasa, lile katapila. Ndivyo wanavyofanya Waisraeli. Linakuja lile katapila, linakuja huko katikati ya hao watu sasa, linabomoa bomoa vitu vyote sasa, nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako, nyumba ya shangazi, nyumba ya mjomba. Vilio vinatokea, nyumba zetu zimebomolewa kwa sababu mtoto wetu tu amehusika kwenda kurusha bomu. Ndivyo Israeli anafanya. Sasa ndivyo mfano huo ninauangalia kwangu na wewe. Anayejaribu kurusha kombora lolote la kiroho lije liseme wewe usifanikiwe, Mungu wa Israeli ndivyo alivyo. Kama alivyosema kwa Israeli ndivyo ilivyo, ndivyo alivyoleta kwenye Agano Jipya. Na Mungu anasema aha, wamejaribu kunigusa mimi, maana kugusaye wewe amenigusa mimi, wacha sasa niwashughulikie. Mungu anatuma rohoni sasa, kata sijui ni ndege za aina gani za majeshi ya mbinguni wanaingia kwa hao wabaya wako. Lakini kama hujijui, I swear watakumaliza wajamaa. Amen. Utashangaa. Utashangaa. Niendelee. Sikiliza mstari unaosoma unaofuata. Unasema kama Mungu, tuseme nini tena juu ya hayo? Mstari unaofuata wa 30. Unasemaje?
Na wale waliowajua tangu asili, hao
Mstari wa 31 tumeshafika. Wale waliojua tangu asili tumemaliza. Aliwachagua tangu asili, aliwafananisha mfano wa mwanaye, ili wale aliowachagua, aliowaita, akawatukuza, akawahesabia haki, akawatukuza.
Twende 31 kwa mstari unaofuata. Anasemaje hapo chini?
Basi tuseme nini?
Basi na tuseme nini tena juu ya hayo? Hayo yapo, hayo hapo juu yaliyoandikwa, sisi ni nani? Tuseme nini tena juu ya hayo? Mimi nilijulikana tangu asili, aliniita tangu asili, alinifananisha na mfano wa mwanaye ili yeye awe mzaliwa wa kwanza, alafu aliyeniita amenitukuza, amenihesabia haki. Niseme nini tena juu ya hayo? Kama Mungu ndio hivi alivyo upande wetu,
Alikuwa upande aliye
ni nani? Anauliza sasa, ni nani atakayekuja juu yetu? Neno kuja juu yetu ni kusema nani atakayefanya vita anishinde, aniweke chini yake. Tunaelewana eh? Ni nani atakayevamia nyumba yangu, aidha kwa kila anachotegemea, kwa roho zozote za mauti, za kuzimu, za magonjwa, za umaskini, akaja akanishinda, nikakaa chini za kutumikia maisha ambayo Mungu alishanikomboa nayo katika Kristo. Ni nani anayeweza sasa kuja kinyume na mimi? Hapo ndipo ambapo utasikia mpambano kati ya Israeli na Palestina, sio mpambano wa kibinadamu. Ndio maana nakwambia bomu lina milioni, bomu la kombora lina thamani ya milioni 700 moja, na wanarusha kama 30, wanarusha kama 40, wanarusha kama 50. Siku moja mwaka jana walirusha kama 300, 300, mabomu 300, alafu moja lina thamani ya milioni 700 ya Kitanzania, alafu huko juu linatunguliwa na kakitu kadogo kamwanga ka shilingi 30,000 ya Tanzania. Piga hesabu ya milioni 300 ya mabomu 300 mara milioni 700, bilioni ngapi hizo? Nchi inafilisika kupigana na mtu ambaye huwezi. Na mimi ndivyo ninavyoona, wanaojaribu kupigana na wewe hawataweza, watafilisika wao, wataharibika wao, kila kilicho chao cha akiba kitaisha. Nani atakaye kinyume na mimi? Hapo ndipo napiga mahesabu nakuta Wakristo tunasemaga hivi, Bwana asifiwe. Usifikiri kuokoka ni mteremko, ni mapito. Na wewe unasema amen, ni kweli. Ukishakubali hiyo imekula. Maana Biblia inasema kile mtu anachopanda anavuna. Na wewe kama ni shamba lililopandwa miba, miba itakuotea. Mimi nimeshasema hivi, mlima wangu Yesu aliupanda Goligota, sina mlima mbele yangu tena. Alisema kabisa Yohana Mbatizaji, atakapokuja huyo kila mlima utashushwa na kila bonde litajazwa na kila njia iliyopinda itanyooshwa. Na ameshakuja Yesu. Panda mlima wa magonjwa, sitapanda mlima wa maskini, sitapanda mlima wa kutembea katika madeni, sitanyang'anywa haki tena ya watoto wangu katika elimu au katika afya. Ni eti ninahangaika na mtoto kuanzia mchanga mpaka anakuwa mtu mzima, sina uwezo wowote. Mtoto ni mateso, mtoto halali, hali chakula, mtoto amekataa shule. Huo mlima haupo kwangu. Piga kelele, sema si upandi, umeshatolewa. Sema umeng'olewa huo mlima. Alafu anamalizia kila bonde litajazwa. Yesu alipotoka juu ya mlima aliingizwa ndani ya kaburi, akaenda huko chini, akaufanya kila kinachotoka huko chini, hilo bonde la uvuli wa mauti halitatoka tena, mabaya kutoka kuzimuni. Akafunika mabaya kutoka kuzimuni, tapanda juu yangu tena, yaanze kufanya mabaya. Hakuna mtu aliyekufa Wala atakayetoka kuzimuni atakayeshika pesa yangu, hakuna kiumbe chochote. Yesu alipoenda huko chini akafunga ule mlango wa kuzimuni, hautapanda kunishambulia. Watakapojaribu wanadamu kutafuta damu ya mbuzi na kondoo, waende huko katika milango ya kuzimuni, waseme huyu Absalomu asifanikiwe. Wao kabla hawajafika kwenye mlango wa kuzimuni watakuwa wameshakutana na malaika aliyelisogeza lile jiwe na akalikalia hapo, na hatujaambiwa yule malaika aliondoka. Inawezekana mpaka sasa hivi yuko hapo. Na ndio maana nawafurahia kuna Yusufu wa Agano la Kale, Yakobo na nani wale walikuwa Agano la Kale, wasema na najua siku Mungu anakwenda kuwatoa hapa. Iko siku mtatoka katika nchi ya Misri, lakini hata mifupa yangu msiiache hapa. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanaondoka akasema tena mnipeleke huko katika hiyo nchi. Kumbe ile sehemu waliokuwa wanasema mnipeleke mkanizika, Abrahamu alipopanunua, kumbe ndo pale Yesu alipozikwa.